السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, tukiendelea na kitabu chetu Al-Fiqhu Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi wa Sunna, ikiwa tunaishi kwenye albabu thalith fil hudna wa dhima wal aman, mlango unaozungumzia mikataba, ahadi, makubaliano, lakini pia amani. Leo tunaingia na kwenye almasala thalitha katika mlango huu. Masala hayo ni aqdul amani, mkataba wa amani, makubaliano kwa ajili ya kuleta amani au kumpa amani mtu. Anasema taarifuhu, maana ya neno al-aman. Neno lenyewe kama tulivyo Waswahili tumechukua kwenye Kiarabu na sisi tutumie vile vile amani. Amani yetu ni jambo muhimu sana. Amani yetu ndio tunu ya nchi yetu, neno amani. Kwa hivyo anasema taarifu al-amani lughatan dhiddu al-khawf, ni kinyume cha hofu. Watu kuishi katika mazingira yasiyokuwa na hofu, nasema hawa watu wana amani. Hofu ikiwa imetawala katika maisha ya wanadamu, basi amani imekuwa haba. Na wakati mwingine hofu huwa imetanda katika jamii ya wanadamu, si tu kwamba kuna watu wabaya wamekuja kuivamia nchi, hiyo ni sehemu ya kuondoka amani. Lakini wakati mwingine machafuko ndani ya wanadamu wenyewe ndani ya nchi moja au eneo moja husababisha kuondoka amani, ikawa kila mmoja hamwamini mwenzie, anaishi kwa hofu. Hasa kile kipindi ambacho kilikithiri lugha iliyokuwa maarufu katika jamii ya wanadamu, wasiojulikana wameshachukua fulani. Yaani hili neno wasiojulikana peke yake limeleta taharuki kubwa katika maisha ya wanadamu. Kwa nini yatokezee mambo katika sehemu ambayo mashallah imekithiri ulinzi madhubuti katika idara tofauti, alafu watokeze watu au watu wadhurike, alafu anayemdhuru asijulikane, ikaja kauli wasiojulikana. Kuna watu wakawa wengi wamekufa, wengine wanakufa hadharani, anayemua hawaonekani, yani hawajulikani. Anaweza mtu akavamiwa nyumbani akatolewa, au ndani akapigwa akatoka nje akaachwa, wasiojulikana.
Ndani ya Zanzibar kuna watu maeneo tofauti ya mashamba, kutoka mjini wakipelekwa huko mjini mashamba, wakapigwa wakaachwa, kutokea Samalema akawaokota, kakufanyia nani haya wasiojulikana. Waandishi wa habari ikawa baadhi yao hawaonekani, wametoweka katika mazingira ambayo hayajulikani nani kafanya, wasiojulikana. Kuna waliokufa wakatiwa katika vipolo na wanakutwa ndani ya bahari, mtu amekufa nani, wasiojulikana. Haya mazingira peke yake yalipelekea taharuki kubwa kiasi ambacho ile amani ikawa hamna. Maana ya amani ni dhidul khawf, kinyume cha hofu. Ikiwa hofu hakuna, kila mmoja anamwamini mwenzie, anajisikia raha kuwepo kwa pahala, basi hiyo ni amani. Lakini ikiwa mtu yupo lakini hajiamini hapo alipo, anaingia ndani huku hofu imwandama, itakuwaje usiku leo utapita? Basi hiyo ni kosa kwa amani, hofu imetawala. Kwa hivyo Uislamu unazungumza nini katika mazingira kama haya? Wastilahan, na kisheria anasema huwa ibaratun an ta'mini al-kafiri ala malihi wa damihi muddatan mahduda. Kisheria ni amani ina maana ya kumpa amani kafiri ala malihi, kwenye mali yake, kwamba utakuwa salama kwenye mali yako. Na hii ndio tafsiri sahihi ya Uislamu. Unapotawala Uislamu haina maana kwamba asiyekuwa Muislamu hafai, ataporwa mali yake, atanyang'anywa kila kitu, atapigwa, atateswa. La hasha, anapewa amani kubwa huyu asiyemkubali Mungu katika Islamic State kwa kuilinda mali yake. Kama ni mtu mtajiri, mfanyabiashara, mfugaji, anahifadhiwa kwenye mazingira kama hayo. Wadamihi, na damu yake, manake asije akauliwa akadhuriwa. Haya yanafanyika muddata mahduda, kwa muda maalum ambapo upo au tuliokubaliana. Na wakati mwingine yeye mwenyewe tu akitengua, lakini kama hakutengua basi. Hiyo ndo maana ya amani kisheria, ni kumpa amani kafiri kwa mali yake na damu yake kwa muda maalum. Anasema mashru'iyatuhu wa adillatu dhalika, kuwepo kwake jambo hilo kisheria na dalili za jambo hilo. Al-aslu fi mashru'iyati aqdul amani, asili ya kuwepo kisheria mkataba wa amani, aqdil amani, kauluhu ta'ala, tamko lake Allah aliposema wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma'mana. Ikiwa yeyote miongoni mwa washirikina stajaraka, amekutaka hifadhi wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekimbia anataka hifadhi, anadhuriwa, anaonewa, ananyanyaswa, anataka kudhulumiwa, ima kumwagwa damu yake, akakutaka hifadhi, faajirhu, basi muhifadhi. Anataka kulindwa, basi mlinde. Hatta yasmaa kalam Allah, ili aweze kuyasikia maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kwani akiwa kwako umempa amani, hutomwacha, utamlingania kwa maneno matukufu ya Allah. Fadhakkir bilqurani man yakhafu waidi, mkumbushe kwa Qur'ani yule ambaye anaogopa siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake. Kwa hiyo mpe amani, mpe hifadhi, hata yasma kalam Allah, ili iwe sababu ya kuweza kuyasikia maneno matukufu ya Allah. Thumma ablighuhu ma'mana, kisha mfikishe huyo pahala ilipo amani kwake. Tengeneza mazingira ambayo hapo anajua ana amani, basi mfikishe pale pahala ilipo amani. Thumma ablighuhu, kisha mfikishe ma'manahu, pale ambapo inapatikana amani yake. Kwa hiyo ni maneno ya Allah tabaraka wa taala aliyosema katika suratu Tauba isiyoanza bismillahir rahmanir rahim, Aya nambari 6. Kwa ikaonyesha wazi kwamba inasihi kisheria kwa mujibu wa aya hiyo ya Qur'ani ndani ya Sura Tauba. Mimman yasihu wa shurutuhu, mimman yasihu wa shurutuhu, ni kwa nani tasihi kumpa hifadhi huyo na ni yapi masharti yake? Anasema yasihu aqdu al-amani an min kulli ahadin min almuslimina, itasihi kumpa hifadhi ya amani kwa kila yeyote miongoni mwa Waislamu, bisharti an yakuna, sharti tu huyo Muislamu yeyote katika Uislamu, an yakuna aqilan, awe ni mwenye akili, balighan, tena awe ni baligh, si mtoto mdogo, awe mtu mzima. Fala yasihu min almajnuni watifli, kwa hivyo haitosihi kwa mtu mwendawazimu au mtoto mdogo, kitoto kidogo, tiflu, haitosihi kwake. Kwa hivyo ili isihi kwa kila mmoja, yani hili swala anaweza kulifanya yeyote katika Uislamu kwa sharti awe ni aqilan, maanake asiwe mwendawazimu, balighan, asiwe mtoto mdogo. Tiflu ni mtoto mdogo. Janin ni kitoto ambacho kimo ndani ya tumbo la mama, akizaliwa anakuwa tiflu, bado hajafikia kiwango cha baligh, ingawa hizi marhala zina daraja. Kuna tiflu, kuna sabii, ghulam, ndipo nakwenda kwenye shaba na kuendelea. Kwa kila hatua Waarabu wamejaribu kumpa jina mwanadamu. Akiwa tumboni mamake janin, akizaliwa tiflu, atfal, watoto wachanga. Ameanza kuelewaelewa baadhi ya mambo na kutamka tamka mpaka kwenye sinu tamyiz anapewa jina la sabii. Ameanza kuikaribia balighi yake ghulam, anapevuka, kafikia ujana wake shabun shaba, fata fatatu, anaitwa katika majina kama hayo na kuendelea na kuendelea. Kwa hivyo atakayetoa mkataba wa amani, hifadhi kwa amani, kumpa amani kafiri ni yeyote katika Uislamu, kwa sharti tu awe na akili, awe balighe, kwa maana sio mlazimu wala sio mtoto mdogo. Mukhtaran, tena afanye hayo kwa hiari yake, si kwa lazima. Mukhtaran, katika hali ya hiari, asifanye mambo kwa lazima kwamba akalazimishwa. Fala yasihu min almukrahi, haitosihi kwa atakayetezwa nguvu kwenye jambo hilo, mwenyewe afanye kwa hiari yake. Wala sukran wala sakran, wala haitosihi kwa mtu aliyekuwa mlevi alelewa, wala mughma alaihi, wala yule ambaye fahamu imeondoka, yani akili imemruka, fahamu ghafla imeondoka, huyo hataweza kufaa. Fayasihu min almar'a, pia itasihi hata kwa mwanamke muhimu au ni baligha aqila, inasihi hata mwanamke kuweza kutoa hifadhi kwa mtu aina hiyo. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa tamko lake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema, qad ajarna man ajarta ya umma Hani. Alhadith akhrajahu al-Imam Muslim. Tumeshamhifadhi yule ambaye wewe Ummu Hani umemhifadhi. Ajarna man ajarti ya Umma Hani, tumeshampa hifadhi yule ambaye umempa hifadhi ewe Ummu Hani. Huyu bibi siku moja ametoka moja kwa moja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamkuta Mtume salama yupo katika maandalizi ya kujitwaharisha na koga. Kamsubiri Mtume salama akatoka, ilikuwa ni muda wa dhuha, kasali raka 8 katika dhuha yake. Alipomaliza dhuha, uchache wake ni raka 2, wingi unaweza kufika mpaka raka 8. Kwa alipomaliza bibi huyu akamwendea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kumwendea akasema, bwana, inna ibna ummi, Mtoto wa mama yangu. Ghafla moja amekuja na kauli kwamba yeye atamuua fulani, anataka kumletea madhara kumuua fulani. Sasa ya Rasulullah, huyo fulani mimi tayari nimeshampa hifadhi asiweze kuuliwa. Kwa hiyo aliposema neno haya tu, Mtume naye akasema naam, qad ajarna man ajarti ya Ummahani, tumeshamhifadhi yule ambaye wewe Ummu Hani umeshamhifadhi, sisi tuko pamoja na wewe. Wayasihu min alabdi, pia inasihi hata mtumwa, muhimu tu awe ni aqil baligh, asiwe chini ya baligh, asiwe mwendawazimu. Pia inasihi hata mtumwa naye kumpa hifadhi. Liqaulihi sallama, tamko lake Mtume aliposema dhimmatul muslimina wahida, ahadi kwa maana mkataba wa Uislamu ni mmoja. Yas'a bi adnahum, anaweza kuendea mkataba huo aliyekuwa chini yake. Kwa hiyo abdu ni katika watu wa chini. Kwa ina maana hata mtumwa anaweza kumhifadhi mtu, basi itakuwa hifadhi yake ile ni hifadhi ya Waislamu wote. Akimhifadhi mtu, manake Waislamu wote washirikiane kwenye jambo lile. Madhali amelifanya katika mazingira hayo, kwa masharti hayo, ni akili baligh, anajua anachokifanya, si mtu mdogo na hajalazimishwa. Bila shaka kama alivyokwenda Ummu Hani, ameweza kumhifadhi mtu asidhurike na huyu, basi sote tuwe pamoja katika kulinda amani ya yule bwana. Namna ulivyo Uislamu hautaki kiumbe anyanyasike, hautaki mwanadamu aishi katika hali ya hofu, inataka mwanadamu aishi kwa amani kubwa sana. Ndugu zangu, anasema Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu warda, inna min naimi fi dunya yakfika alislamu neema, hakika miongoni mwa neema duniani kubwa ikutoshe kwamba Uislamu ndo neema kubwa sana. Wa inna min al-ibar yakfika al-maut ibra, kama unataka kuzingatia katika dunia tuliyokuwa nayo upate mazingatio, uwaidhike, ukae sawa, itoshe kifo cha mmoja wenu katika sisi ni mawaidha tosha kwako. Mwanadamu aliyekuwa jasiri, shupavu, mwenye uthubutu, ana nguvu, ana uwezo wake mkubwa, halafu anaondoka hivi hivi duniani na wewe unamshuhudia na huna uwezo wa kuzuia kifo chake. Tena umejitahidi kuleta matibabu ya maana asiondoke duniani, lakini anaondoka na wewe unamuona. Falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum sadiqina. Allah anasema laiti kama nyinyi si miongoni mwa wale ambao wapo katika hesabu kama ya huyu, kwa maana huyu anaondoka na nyinyi mbele yenu. Sasa kama nyinyi si miongoni mwa huyu, kwamba na nyinyi hamtoweza kufa, basi zuia roho ya bwana asiondoke. Ukishindwa kuzuia, basi ujue na wewe muda wako ukifika hakuna wa kuzuia, na wewe utaondoka. Kwa hiyo rejesheni roho ya mwenzenu kama kweli nimesema kweli. Hawezi kurejesha, manake sisi sote ni wafu, tutaondoka muda wote, hakuna kuzuia. Sasa kama kifo cha mwenzio akija kukuwaidhi wewe, basi unasubiri nini? Ndio wanasema washairi, basi moto utakutosha wewe. Ikiwa kifo cha mtu akija kupa nasaha wewe, mtu wako wa karibu, mke, mume, baba, mama, mtoto, jirani anakufa, unamuona hali alikuwa nayo wewe unaiona, unamkuta unavyotaka wewe, unamtia ndani ya mwanandani, unamstiri wewe, hana kauli yoyote. Na ndani ya kaburi kuna mazingira magumu, hasa kwa mtu aliyefeli ama aliyefaulu, mashallah. Sasa hali ile unaiona, unaona ishuhudia, halafu bado huchukui mafunzo wewe ukabadilika, kwamba ikitokezea unaondoka duniani inakuwaje? Bado uko vile vile. Kwa hivyo Uislamu, ili kumwandaa mtu aipate akhera yake vizuri hapa duniani, aishi katika mazingira mazuri pasina kumuonea wala kumdhalilisha wala kumtesa mwenzie. Kwa akitokezea Muislamu mmoja amemhifadhi mwenzetu ili asidhurike, na sisi sote tuwe upande wake kutetea amani ya yule bwana ipatikane. Hadha wal Islam, huu ndio Uislamu. Rabi ibn Amir Walipotoka kwenda kupambana na jeishul Jarrara ambalo likiongozwa na Yazdajirad katika upande wa Iraki, ile Marakatul Qadisiyah, ambapo makafiri walikuwa ni wengi, unyanyasaji umekithiri kupita kiasi. Umar ibn Khattabi akaandaa jeshi ambalo jeshi hilo liliongoza Saad ibn Abi Waqqas, wakaenda kupambana nao jamaa. Kufika kule, mfalme anasema hawa jamaa wamekuta nini? Mbona Waarabu hawana sifa sisi kuja kutuvamia? Leo imekuwaje? Jamani, tuelewane, Uislamu hautaki manyanyaso hata kidogo. Uislamu haukuja kupambana. Ukiona hapa pahala wameruhusiwa Uislamu kupigana, kuna manyanyaso, kuna maonevu makubwa. Hawa bwana wamekuwa wakizuia watu wasiamini. Anayesilimu anateswa, ananyanyaswa na anazuiliwa kwenda kuamini. Sasa Uislamu ishakuwa na nguvu na dola, unaongozwa na dola. Kwa nini sasa usiende kuzuia manyanyaso yale, watu wawe huru? Watu wamezaliwa kwa huru, kwa nini wabanwe? Kwa ina maana Waislamu walikuwa wananyanyaswa kupitia tawala hizi, na watu wameandika barua warudi kwa Mungu, wamekataa. Kwa hiyo Omar akatuma jeshi kwenda kule. Kwenda kule, Bwana Rustum ambaye ndiye ni kiongozi mkubwa wa kambi ya makafiri katika Persia ya wakati huo, basi walikuwa Fursi hao. Akasema basi Saadi, niteulie mtu mmoja mwenye akili aje hapa tuongee. Saadi akaongea na maswahaba wake, jamani, natakia mtu mmoja. Akasema situpe masharti hayo, chagua kikundi cha watu kiende, mmoja msemaji, lakini lazima wengine waende. Hataki hilo basi. Kwa hivyo kweli Rabi ibn Amir na baadhi ya wenzake wachache waliondoka wakaenda kwa bwana huyu Rustum. Sasa kuingia kufika eneo husika ni eneo ambalo ndio ikulu. Jamaa amekaa kwenye kiti lake, kapendeza kabisa, ana mazingira marumaru, mataa yanamulika bwana wale jamaa. Sasa huyu bwana Rabi ibn Amir anaingia kwenye ile eneo lile, ndio ikulu hiyo, na mnyama wake taratibu. Wakaenda askari, huku hatuji na mnyama bwana, mzuie huko. Akamwambia hapana, niache niingie, nimeitwa. Kama unataka nifike kwa ajili ya wito basi niachie, utaki narudi. Mheshimiwa akasema mwachie. Bwana akamchukua mnyama wake farasi akamfunga kwenye mmoja katika mito ya ile ikulu. Yeye akaondoka na mkuki wake tena, anakwenda huko ana uchocha kwenye ile busati ile zulia, anakwenda cha cha. Hali ile kisaikolojia iliyofanya wale jamaa waogope, huyu anajiamini nini? Maana ukimtazama nguo zake alizovaa zimechoka, nguo kuu kuu zimechanika chanika wakati mwingine, alafu anafanya vitu kama hivi. Naam, walimshiba Mola, walimwamini Allah, hawana hofu na kiumbe hata kidogo. Askari wanataka kuzuia asiende na mkuki wake, ambia mwacheni, wache asogee. Akasogea. Jamaa anamuuliza madha jaa bikum, jamani, kitu gani kimekufanya nyinyi mtuvamie mje kwetu sisi? Anauliza hivyo jamaa. Majibu yake aliyotoa ni hayo hayo ambayo yanapenda Uislamu, unapenda kuona jamii ya wanadamu inaishi kwa amani. Anasema ibta'athana Allahu bidini lhaqi, sisi tumetumwa na Allah, tena tumepewa dini ya haki, mfumo wa maisha uliokuwa sahihi. Linukhrija, ili tuweze kumtoa manshaa, anayetaka, min ibadati libadi ila ibadillah, ila ibadati llahi wahda, kutoka kuabudia viumbe aende kumwabudia Allah mmoja tu. Tumetumwa kwa lengo hilo, kumtoa anayetaka, hakuna ulazima, lakini anayetaka, min ibadati libadi, kuabudia viumbe, ila ibadati llah, aende kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Hiyo moja katika malengo ambayo sisi tumetumwa. Na jingine, tumtoe mtu min jawri al-adyani ila adli al-islam, tumtoe Kwenye mifumo ya maisha kandamizi inayonyanyasa na kuonea watu kuja kwenye dini ya Uislamu ya uadilifu. Hayo ndio basi sisi tumetumwa kuja kuyafanya. Analinganiwa mheshimiwa, maneno mazito naambiwa. Maneno haya akaambia, haya sisi tutaendelea kufanya haya hata nufdhia ila mauudi la, mpaka tufike kwenye ile mauudi la. Akauliza nini mama maudi la? Akasema maudi la ni mambo mawili, ima nasru, ima sisi tushinde kumshinda adui, au kama ikishindikana kushinda basi wa imma shahada, tufe sisi na tuipate tiketi ya kwenda peponi moja kwa moja. Haya ndo sisi tutaendelea mpaka tushinde, binadamu waishi kwa amani, ama ikishindikana basi sisi tufe, lakini tuingie peponi. Maneno haya yanayozungumza mbele ya mheshimiwa aliyezungukwa na ulinzi mkali kweli kweli, na jamaa na kimkuki tu basi na vinguo vya ajabu ajabu tu basi, lakini anaye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa hapo karudi chini, akaambia basi naomba rudi, kamwambie mheshimiwa kiongozi wenu mkuu, hakuna haja ya mapambano, sisi tutakupeni mali ya kutosha na mavazi ya kutosha, mvae, rudini mnakotoka, mwendeni. Sisi hatukuja kufuata mali wala mavazi, tumekuja kuondosha hili. Kama ni hili basi tupeni muda kidogo, rudini. Akasema hapana, kwa mujibu wa taarifa za kiongozi, kama kuna ziada ya kupewa ni siku 3, haizidi. Usalimu amri au mapambano yaendelee. Naam, siku 3 tu walizopewa. Baada ya hapo mapambano yaliendelea. Kundi lenye watu 100,000 na watu ambao ni kidogo hata 10,000 wafiki, 30 hawafiki, basi waliwamaliza na wakawapiga na walishinda, na ulikuwa ni ushindi wa kishindo wa Maarakatul Fasila. Waislamu walishinda ushindi mkubwa sana. Madhumuni yake ni nini? Ni Waislamu au jamii ya wanadamu kuishi kwa amani, watu wasioneane katika ardhi hii. Na hapo ndipo alipoweza kuchukua mali ile nyingi ambayo imehifadhiwa kwa maslahi ya wachache, ikarejeshwa katika Baitul Mali. Baitul Mali ya Waislamu matumizi yake ni ya umma, si maslahi ya yule kiongozi na wale wa viongozi. Wale wanaweza kuwa na hali ngumu kwa sababu wanasimamia mali ile irejee kwa Waislamu, kwa ile ikachukuliwa ikaja katika Baitul Mali ya Waislamu. Hivyo ndivyo wenzetu walivyokuwa, uthubutu na umakini wao uliwafanya kuwa ni watu wenye kutisha kweli kweli. Lakini leo sisi hatutishi, sisi ndio tunaotishika na kuogopa. Kwa nini? Hubu dunia wa karahiyatu mauti, dunia ndio tunaipenda, raha dunia tunataka, na kufa hatutaki kabisa, tunaogopa kabisa. Kwa mazingira haya hatutishi, bali sisi tumekuwa tunaogopa sana maadui, hatujiamini hata kidogo, kwa sababu imani zetu zimekuwa ni dhaifu, au wakati mwingine hakuna imani kabisa. Ya Rabbi, tupe nusura kwa hili. Kwa hivyo dhimmatul muslimina wahida, dhima ya Waislamu ni moja. Yas'a bi adnahum, anaweza kaendea dhima hiyo, kwa maana hali ya mkataba huo kumhifadhi mtu wa chini yao, yani hata mtu mdogo, mtumwa. Wayakunu al-amanu ama, na inakuwa amani ni ya jumla, min al-imami, kwa imamu, lijamii al-mushrikina, kwa washirikina wote. Ina maana hata imamu kiongozi mkuu akikuhifadhi, basi kinaona kwa Waislamu wote watakuhifadhi wewe. Au min al-asri au min al-amiri, au kwa amiri li ahli dhimma, li ahli baladihi, au kwa amiri kwa eneo aliopewa. Imamu kiongozi wa jumla, lakini amiri kwa eneo alilopewa. Maana Uislamu kitawala, ina maana kiongozi ni mmoja, lakini kila maeneo anawekwa gavana ambaye ni amiri, anasimamia eneo hilo. Kwa hiyo hata amiri katika eneo hilo, basi na yeye akichukua dhima hiyo, basi imekuwa imeenea kwa Waislamu wote katika mji aliokuwepo. Wa khassa, na pia inaweza kuwa kwa khasa. Hii ni ama kwa jumla, inaweza kuwa ni khas min ahadi ar-raia almuslimina. Hii inaweza kuwa ni kwa mmoja mmoja katika raia wa Kiislamu, liwahidi min al-a'dai, kwa moja katika maadui. Kwa hivyo anaweza kiongozi mkuu akamhifadhi mtu kwa kama ni mtawala, Lakini pia ni amiri katika eneo lake, lakini pia hata mtu mmoja mmoja katokezea mtu atakutaka hifadhi, basi unaweza ukamhifadhi. Wal amanu al-am min tasarrufati imami almuslimina li'annahu wilayatuhu ama, na amani ya jumla ni ile inayotokana na yale matumizi au maamuzi ambayo anayafanya imamu au kiongozi wa Uislamu, lianna wilayatahu ama, kwa sababu yeye mamlaka yake ni ama, ni yote, ni jumla. Walaysa li ahadin an yafala dhalika illa bimuwafaqatihi, na hakuna yote anaweza kafanya isipokuwa kwenda sambamba na kiongozi. Ina maana bila shaka ikiwa kiongozi amekataa, kiongozi wa jumla amekataa, huyo siye wewe una nafasi ya kufanya hivyo, kwa sababu yeye ndiye ana muono mkubwa zaidi kuliko wewe, kwa sababu ndio mtawala wa mwisho na yeye ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Wayaqaul amanu bikulli ma yadullu alayhi min qawlin, na amani hupatikana kwa kile ambacho kinaweza kuleta dalili au kinajulisha kwamba hapa hapa imekusudiwa amani. Min qawlin, kama mfano kauli, mithlu anta amin, wewe ni mwenye amani, au ajartuka, au nimekuhifadhi, nimekupa amani, au la ba'sa alayka, au kumwambia mtu hakuna ubaya kwako wewe, tulia, tayari ni ishara kama ushamhifadhi, ushampa amani, hakuna tatizo kwake. Au isharatu mufhima, au kwa ishara yote ile ambayo itaifahamika kwamba hapa panakusudiwa mimi niko na amani kabisa. Nne, hukmu al-aman wa ma yalzam, sorry, wal mustamin, na huyo mwenye kutaka amani sasa, huwa alladhi yatlubu al-amana, ni yule ambaye anatafuta amani, liyasma kalam Allah, ili aweze kusikiliza maneno ya Allah tabarak wa taala, wa yaarifa sharia al-islami, na aweze kujua sheria ya Uislamu. Fatalzamu ijabatuhu lil aya sabika, italazimu kumwitikia huyo kwa hii aya ambayo tumeisoma hapo awali. Wa in ahadun min al-mushrikina istajaraka faajiruhu hatta yasmaa kalam Allah, ikiwa yote miongoni mwa washirikina akutaka hifadhi, basi mpe hifadhi mpaka aweze kusikia, ili aweze kusikia maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kwa anasema wal mustamin walladhi yatlubu al-amana, yule anatafuta amani, liyasma kalam Allah, ili aweze kusikiliza maneno ya Allah, wa yarifa sharai al-islami, na aweze kujua sheria ya Kiislamu. Fatalzam ijabatuhu, italazimu kumuitikia lilaya sabika, kwa hiyo aya iliyotangulia. Thumma yaruddu illa maamanihi, kisha atapelekwa kwenye sehemu yake ya amani. Namba 4, hukumu al-amani wa ma yalzam bihi, hukumu ya amani na yale ambayo yanayolazimu kwenye amani hiyo. Yalzamu alwafa'u biaqdi al-imani, ni wajibu kutekeleza ule mkataba wa amani, vile mtavyokubaliana basi utekelezwe. Fayuhramu qatlu almustamin, ni haramu sasa yule aliyetaka amani kumuua, au asrihi, au kumteka, au istirqaqihi, au kumfanya kuwa mtumwa. Madhali ushampa amani, kataka amani hifadhi ukampa, ni haramu kumuua, ni haramu kumfanya kuwa teka, ni haramu kumfanya kuwa ni mtumwa. Wakadha altizamu bisairi al-umuri, kadhalika kulazimika na mambo yote almuttafaq alaiha fi aqd al-amani, ambayo yamekubaliwa wakati ule kuweka mkataba wa amani, basi yalazimike kufuatwa. Wayajuzu nabdhu al-amani ila al-a'da in khifa sharruhum wa khiyanatuhum, lakini pia itajuzu nabdhu al-amani, kuondosha amani, kuitengua amani, ila al-a'da, kwa hawa maadui, in khifa sharruhum, ikiwa patahofiwa shari yao wao, wa khiyanatuhum, na iwapo patahofiwa wao kufanya usaliti, basi tunaweza tukatengua hiyo amani. Ikihofiwa hiyo tu, basi tunaweza tukatengua hiyo amani. Kuna maneno ya Mtume Muhammad sallam ambayo ni hadithi hii, dhimmatul muslimina wahida yasabi adnahum. Hadithi katika riwaya nyingine ikaendelea, anasema faman akhfara musliman fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nas ajma'in la yaqbalu Allahu minhu yawm al-qiyamah sirfan wala adla. Anasema yeyote atakayemsaliti Muislamu, atakayesaliti, mfano mwenzako ameweka hifadhi kwa fulani, wewe baada ya kuunga mkono ukaenda kinyume na ile, haukumuunga mkono bali umemsaliti Muislamu mwenzako, ukavunja ile, au mmekubaliana mkataba na mwenzako Muislamu alafu ukasaliti mkataba ule. Maneno ya Mtume sama ni mazito. Mtu huyo fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, huyo analaaniwa na Allah, manake anaepushwa na rehma za Allah, lakini pia analaaniwa na malaika, subhanallah, na watu wote kwa ujumla. Hatokubaliwa siku ya Kiyama kwa namna yeyote ile, hakubaliwi. Ni msisitizo kuonyesha kwamba jamani, katika vitu ambavyo sisi tunaviona ni vyepesi vyepesi sana, ni wewe kumsaliti mwenzio kwa sababu tu ya dunia na vilivyomo, maslahi maduchu tu, unaona makubwa wewe, lakini ni madogo sana. Unachoangalia dunia yako tu na cheo chako, unamsaliti mwenzio, unakwenda kinyume, unamwangamiza, unamtia katika mazingira magumu upate weye. Hatari kubwa hiyo, sio kiyama, ni hatari kubwa. Wewe katika maisha yako haya huna kitu, manake ukiwa na laana, manake huna rehema ya Allah. Sasa ikiwa umekosa rehema ya Allah, utapata rehema nani tena? Ndio umekula hasara. Waislamu, kitu ambacho mimi na wewe tukiogope sana, heshima ya mwenzio, utu wa mwenzio ulinde na uhifadhi sana. Hapa ndio kwenye Uislamu. Ukiliweza hilo basi. Yaani leo kumeingia fitna, wallahi unashangaa sana. Anaweza Muislamu akakuchukia kitu ghafla tu, kuna nini? Kumbe kapelekewa fitna na mtu, na yeye bila uchunguzi zimemvaa 100%, anakujengea chuki, uhasama, na wakati mwingine kutafutia mazingira ya kukudhuru. Mahasadi haya, kama ana uwezo, kama kamiliki jini aliyemiliki dunia, anaweza kutumia kwa namna alivyokuchukia. Na tunakwenda wapi hapa? Nyanda moja, unayafanya hayo na wewe utakufa. Unamfanya mwenzako hivyo nini? Fitna imepita, umemgeuka mwenzako. Hiyo ni hatari sana Uislamu. Tuliogope sana hilo. Sisi ni waja ambao tumeletwa duniani, lakini muda wote tutaondoka, tutakwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabian, tunaingia mlango mwingine wa saba, Kitabul Muamalat, mlango unaozungumzia muamalat. Katika milango muhimu hasa wakati tulikuwa nao Waislamu ni swala la muamalati. Muamalati ni maingiliano, mahusiano ya wewe na jamii yako iliyokuzunguka. Mwanadamu hawezi kuishi peke yake, ili maisha yake yaende anahitaji na wenziwe. Huwezi kufanya kazi peke yako, lazima kuna ushirikiano. Huwezi kufanya biashara peke yako, lazima ukienda kulima kile unachokilima, ili wewe mwenyewe uendeshe maisha yako, lazima upate mtu mwingine anunue, mambo yaende. Kwa hivyo hichi kitu kinaitwa muamalat. Sisi wengi tunaishia kwenye fiki ya ibadati, lakini fiki ya muamalati mara nyingi sana nakuwa hatufiki. Sasa hapa unaingia kwenye fiqhu muamalati. Fiqhi inazungumzia maingiliano, mahusiano wewe na viumbe wengine wa Allah tabaraka wa taala. Wayashtamilu ala 23 baban. Mlango huu umejumuisha milango 23. Huu muamalat, kitabu muamalat ndani yake kina milango 23. Albabu alawwal, mlango wa mwanzo kabisa, fil buyu'i, anazungumzia kuhusiana na masuala ya biashara. Bai'u, bai'ani, buyu'u jamu ya bai'i, buyu'u biashara. Almas'alatu alula wa fihi idatu masail, katika buyu'i kuna masala mengi sana. Almas'alatu alula, masala ya mwanzo, taarifu albai'i, maana ya bai'i, Wa hukmihi na wa hukmuhu, taarifu bei wa hukmuhu, nini maana ya bei na hukumu yake. Taarifu wanaanza nini maana ya bei? Albayu fi lugha akhdhu shay'in wa ita'u shay'in, ni kuchukua kitu na kutoa kitu kingine. Yani akhdhu shay'in, kuchukua kitu, wa ita'u shay'in, na kutoa kitu kingine. Hii ndio maana ya bei kilugha. Wa fi shar'i, na kisheria, mubadalatu malin bimalin, ni kubadilishana mali kwa mali, walau fi dhimma, japo itakuja kwa mkataba au makubaliano, au manfaatan mubaha, au kwa manufaa yaliyokuwa ya halali, ala ta'yidi, na haya tunakubaliana kwa muda, kwa milele manake, ghaira riba wa qardin, hii ukiondosha riba na mkopo. Hii tafsiri kubadilishana mali kwa mali, japo wakati mwingine mnakubadilishana kwa ahadi, kwa kukubaliana, lakini au kwa ajili ya kupata manufaa yaliyokuwa halali kwa muda wote, na hii sio riba wala qardhi wala mkopo. Hukmuhu, nini hukumu ya bai'i, biashara? Albay'u jaiz, biashara inajuzu kisheria. Liqaulihi ta'ala ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Allah amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Riba na biashara, Mayahudi kwa ufujo na fujo yao na uovu wao, walikuwa wao wanasema hapana, biashara na riba the same, ni kitu kimoja tu. Allah akasema hapana, Allah ameharamisha riba, amehalalisha biashara. Ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Riba haitaki, tutakuja kuona huko. Na riba ifahamike katika maisha ya wanadamu. Riba hasa wengi bado tunashindwa kuelewa vizuri riba ni kitu gani. Sometimes kuletewa kitu kwambia riba hii, riba ifahamike kwa mujibu wa sheria. Al-Baqara aya nambari 275. Walima rawa Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume kasema, idha tabaya ar-rajulani, watakapohusiana watu wawili, fa kullu wahidin minhuma, kila mmoja katika wawili, bil khiyari, anayo khiyari, ma lam yatafarraqa, madhali tu bado hawajaachana. Yani pale ambapo bado mko katika eneo la biashara, biashara ndio hii hapa, inawezekana umeikamata na wewe ndio unataka bei, basi pale madhali bado mjaondoka, bado kuna khiari, kwa maana kununua na kuto kununua, kununua au nikashindwa kununua, una khiari pale. Kwa hiyo unaweza ukarejesha pale na asikatae ile muuzaji, sio kwa kuwa umeshaikamata ndo basi. Madhali mko katika makanu la aqdi kwenye biashara, basi mna khiari, muuzaji kukataa, mnunuaji kukataa au kukubali. Wakana jamia, wote wakawa katika eneo moja. Alhadithi muttafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa ajma'a almuslimuna ala jawazi albay'i fi aljumla, Waislamu wamekubaliana kwamba inajuzu biashara kwa ujumla, inajuzu biashara kwa ujumla, inajuzu. Wa hajatu nas da'iyatun ila wujudihi, na mahitaji ya watu yamepelekea kuhitajika kuwepo biashara. Lianna al-insana, kwani binadamu yahtaju ila ma fi yadi ghairihi, anahitaji kupata kile ambacho kipo kwenye mkono wa mwingine, sio kwa yeye. Sisi sote, wewe peke yako huwezi kumiliki vitu vyote. Una mchele wa Mbeya mwenyewe, una mapembe mwenyewe, una harage mwenyewe, una kunde mwenyewe, una viazi vitamu mwenyewe, una viazi viko. Hili swala ni gumu kwa mwanadamu. Huwezi kumiliki vitu vyote wewe. Kwa hiyo mwanadamu ana haja ya kupata kitu kupitia kwenye mkono wa mwingine. Watataallaq bihi maslahatu, na hapo ndipo kunapatikana maslaha yake mwanadamu. Wala wasila lahu, hakuna njia ya kufikia hilo ila alusuli ilaihi, ila kupitia biashara. Wataswilihi, na kuipata bitariki sahihi, kwa njia iliyokuwa sahihi. Illa bilbai, hakuna njia ya kufikia huko wala pato la kupata kwa njia sahihi kufikia huko, illa bilbai, isipokuwa kwa biashara. Faqtadat alhikmatu jawazuhu, Kwa hiyo faqtadat alhikmatu jawazahu, ikahukumu hikma ya Allah kwamba sasa inajuzu biashara kuwepo. Faqtadat alhikmatu jawazahu, ikahukumu hikma kwa maana maamuzi ya Allah inajuzu kufanya biashara, wa mashru'iyatuhu wa mashru'iyatahu, na kuwepo kwake hiyo biashara kisheria, liwusuli ila alghardhi almatlubi, ili kuweza kuyafikia yale malengo yanayotakiwa. Kuyafikia malengo yanayotakiwa, basi biashara iwepo. Ndio maana Uislamu ukajuzu biashara iwepo, riba isiwepo, lakini biashara iwepo. Narejea tena kusema katika mlango, katika eneo muhimu wa Uislamu kwa wakati wa leo tulivyo na mambo yalivyokuwa yamebadilika, hatari. Sisi tunaona Uislamu ni msikitini, Uislamu ni funga, Uislamu ni hija, lakini tunashindwa kujua kwamba Uislamu ni maisha nje ya msikiti na ndani ya. Kwa hiyo watu wanahisi biashara wanazofanya wako huria, hakuna Mungu. Mungu yuko wapi? Yuko wapi? Msikitini. Kumbe sivyo. Kwa hiyo lazima ujue, na wengi wafanya biashara, tena sisi wenyewe Waislamu tunafanya biashara haramu bila kujua kwamba hizi ni haramu. Kwa ukisoma ukajua, utajua biashara yangu hii ni halali kwa sababu misingi yake ni hii na hii na hii, na hii biashara ni haramu kwa sababu kadha wa kadha wa kadha. Na mazingira hayo, kuna watu wanakwenda sokoni, hana mtaji, amekwenda kule kupitia mgongo wa mtu apate chajio, anarudi nyumbani, hana mtaji huyo, anakwenda kumnyang'anya mkulima, anamvizia huko aliko kabla hata hajafika kwenye sehemu husika, anachukua bidhaa yake, anaambia bibi, bwana, nazi bei gani zinauza? Mimi nauza kadhaa. Soko alikubali huko bwana, ila bei hii bwana, kwa mimi niuzie kwa bei hii. Kwa hiyo jamaa anakubali, lakini ampe pesa yule mkulima, ambie nisubiri. Ampe pesa, akaenda zake, nisubiri. Anamweka, anakuja huko sasa. Yeye anauza kwa anavyotaka yeye, amekuwa dalali mwenyewe na kila kitu. Kwa hiyo bei alimwambia 600, anauza huko 1200. Afu anapeleka bei ile 600 au 1300, 400, anapelekea 600. Unamkuta mkulima aliyelima akaja kwa gharama mpaka pale, anaondoka na faida ndogo. We ambaye hujalima unaje kwa gharama, unaondoka na faida kubwa. Umeuza nazi 1300, 1400 moja kwa bei ya jumla, halafu mkulima anapeleka kwa bei ya 600, 600. Nani kapata zaidi? Na huna na wala mtaji huna, unarudi umejaa, una mtaji kumuonea mtu, karudi ndio ushamnyang'anya, ushamuonea. Manake nguvu kubwa aliyofanya kapata kidogo, wewe ambaye una chochote umepata zaidi. Biashara sio hiyo, na ndio inafanyika hayo Islam. Ni hatari. Tumombe sana Allah salama katika haya inshallah. Tufike hapa. Naam.
Najibu swali la jana kwa sababu hapata nafasi ya kuuliza. Bismillah.
Kabla ya wewe kuna swala lolote linalohusiana na mada? Twende kwanza.
Mwalimu, swali langu ni katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wataka kufanya biashara watu wawili, basi wakatatu kabla hawajaondoka kuachana. Kule kuachana ni kawaida, saa nyingine mtu anakufanyia biashara, mfano unamuuzia simu, nakwambia ni nzima, lakini nakupa siku 3 simu kaiangalie, lakini mimi ninaikupa najua simu hii ina tatizo. Nikirudi sasa nakwambia simu hii ina tatizo, pengine pesa nimekupa mwisho, nirudishie pesa yangu, usinunue tena, lakini kwa zile siku 3.
Swala lako liko wapi?
Hii inafaa, yani inafaa kwamba simu mimi nakupa mfano haina tatizo fulani, lakini ukifika nayo siku 3 unakuja kuniambia hii simu ina tatizo fulani. Sasa mimi ambaye naitoa hii simu nakwambia haina tatizo, sasa mimi nataka pesa yangu na pesa kunipa.
Haya, swala jingine nimeshakuelewa. Swala jingine lipo katika maudhui
Kuna hizi biashara ambazo tunauza kwa njia ya nguo hizi za mitumba ambazo zinakuwa ziko katika ufungwaji, yaani nguo zimefungwa kama ni gunia nini, zimefungwa fungwa bandani. Sasa wewe ununua, unakuwa hujaona zile nguo mle ndani, lakini umeridhika kwa sababu labda uliambiwa nguo fulani hizi labda ni mashati fulani, kwa hivyo ukatoa fedha zile ukanunua ule mzigo. Kwa hivyo wewe unachokifanya kwamba unakwenda kule kufungua na kuuza, lakini hujajua kitu gani kilichomo ndani, isipokuwa umeambiwa ni shati, lakini hujajua zikoje. Lakini baadaye unaweza kuwa unafanya ile Biashara ikaja ikawa hasara, ama ukalalamika kwamba hukupata bidhaa nzuri baada ya kununua bidhaa, na hii sasa inakuwa sahihi.
Tayeb, shakufahamu. Na wewe mnalingana. Swali jingine?
Nyingine kuhusu bidhaa ukiuza faida zake
Sauti kidogo sisikii.
nasema hivi, wakati bidhaa ninauza shilingi 20,000 kwa mfano, lakini mimi nikapata faida zaidi ya kama zile zile 20,000. Je, itakuwa riba au ni sahihi kwa mfumo wa faida katika biashara yako? Ina kikomo maalum au haina kikomo?
Rejea tena mwalimu, samahani.
Nimenunua bidhaa nauza shilingi 20,000 kama ni korosho au ni sukari, lakini mimi nimeuza shilingi 40,000 nikafika 20,000.
Sawa sawa.
Je, hapo itakuwa nimefanya kinyume na maadili uadilifu au ni sahihi? Hakuna kiwango maalum cha faida, bado tunafahamiana.
Shakufahamu. Mwalimu, tunarudi kwako. Tumesema katika hadithi almutabayin lahum khiyar ma lam yatafarraka, na hii hapa idha tabaya arrajulani fa kullu wahid minhuma bil khiyar ma lam yatafarraka wa kana jamia. Swali lako mwalimu, umenunua mfano simu, amekuzia simu bwana, na amekwambia simu hii haina matatizo, iko vizuri tu, na akamwambia nakupa guarantee siku 3, kachukue simu kutumie. Wewe ukagundua tatizo, ukarudi na haki ya kurejesha, maana ndo nimetoka kwenye ile majlisi, au sio? Sasa kuna kitu kingine cha ziada hapo, makubaliano baada ya kutoka pale, kwa sababu kinachozungumzwa pale pale ulipokaa una hiari kununua na kuto kununua. Madhara kisha kutoka naye umenunua, lakini wakati wa kununua alikupa angalizo, bwana nakuuzia simu hii, nataka nikupe nikutoa wasiwasi, nakupa siku 3 iangalie, ukiona tatizo urudi. Kwa maana bila shaka hizo siku 3 imetuzia tatizo, unatakiwa urudi. Ukirudi nje ya siku 3 hapo itakuwa hatakuwa na lawama, ni hiari yake tu kukubaliana wewe. Lakini ndani ya siku 3 ukirudi, bwana, simu nimegundua tatizo hili, na maana yake yeye ibidi akubaliane na wewe kwamba kuna tatizo, ima apunguze bei au urejeshe bidhaa ile. Hakuna tatizo katika hilo, kwa sababu mmekubaliana na amekupa muda. Kwa hiyo yuko sahihi. Almuslimuna la shurutin, madhali mmekubaliana hivyo basi hamna tatizo. Mwalimu, unajua biashara sasa hivi nikiunganisha na swala la simu la mwalimu, wengi tunakuwa yani tuwasaliti waongo. Nataka biashara yangu tu itoke. Najua sasa mimi ndani bidhaa si nzuri, lakini kwa kuwa wewe umekuja kununua na unahitaji, nakwambia bidhaa nzuri, nakupa, nenda kauze. Sasa wewe na yule mwenzio mkubaliane, bwana wewe, hii bidhaa umefunga, sijaiona, uko tayari kuifungua nikaona? Mimi sifungui, isipokuwa tu kwa tatizo lako nini? Kuna nguo za hata kwa pengine ndani zimeshachanika, hazifai, zibo naambia hamna. Basi kama hamna, mmekubaliana, chukua ule mzigo. Ukigundua kwamba kuna nguo ambayo sio, una haki ya kurejea, bwana hizi nguo bwana sizo. Sasa akikataa kukubadilishia au kukubaliana angalau kupunguza discount ya ile mzigo, akabakia msomo wake, basi atakuwa na jukumu kwa Mungu. Lakini wewe mshakubaliana. Mwana, kinachotakiwa hapa ni kuepuka, kwa sababu kuna udanganyifu mwingi, hata bidhaa za mafungu, watu kuuza mkaa, kauza nini, ndani yake midanganya. Sasa ni yale yake mwenyewe. Ndio maana sasa ukiyasoma masuala haya ukajua, ujue kwamba hilo ulifanya wewe, hilo sio kiama, utalirejesha. Gharama yake ni kubwa, bora hapa duniani, akhera huiwezi thawabu utarejesha ngapi? Kwa maana uwe makini unafanya biashara, uza kitu kwa usahihi, ukijua ni kizuri muuzie mwenzio kitu kizuri, kwa sababu Allah ni mzuri na anapenda kitu, hataki udanganyifu. Mwalimu wangu, swala lako kununua bidhaa pengine 40,000 ukauza pengine 80 au 90, ikaenda zaidi ya ile mtaji wako, bado sio riba, bado haiko katika mazingira ya riba, ila kuna kitu kinaitwa wakati mwingine wanasema ulanguzi. Yani kuna wakati mwalimu watu wanafanya hivyo, mfano wanajua mafuta haya yanaadimika, kwa hiyo anatokezea mtu mwenye fedha zake ananunua mafuta yote kwa lita ya shilingi 3,000, alafu akishajua mafuta yote yashakuwa hamna, anatoa ile aliyonunua, anauza lita moja shilingi 10,000. Sasa huyu ameingia katika ulanguzi, ni kesi hiyo. Kwa Mungu atakuwa hayuko salama, kwa sababu amefanya vile kuwakomoa raia, anatakiwa na huruma kwa wananchi. Lakini unaweza kuchukua bidhaa wewe, lakini si wananchi kwa mujibu wa bei ile unaiuza ni sawa sawa tu, hana tatizo lolote, lakini wewe ulipata, aliyekuzia alikuzia kwa bei ya rahisi zaidi, na wewe ukawa unauza kwa level ya jamii ambayo haina tatizo.
Hamna tatizo, ukapata faida zaidi mara mbili, hamna tatizo, si riba hiyo. Lakini inategemea sasa na wewe umefanya kwa lengo gani. Kama lengo lako ni hilo, umenunua sukari ukahifadhi ili unajua itaadimika, afu wewe kwa sababu na pesa nyingi utauza kwa bei ya juu na watu watanunua tu, hapo sipo umekandamiza jamii, ni ulanguzi naito ihtikar. Tutaiona katika mlango wetu mbele inaendelea inshallah. Naam, Sheikh Suleiman.
Bismillahirrahmanirrahim. Swala langu la kwanza ni kwamba jana ulituambia kuwa kuna mtu aliyeka nadhiri endapo atapata hicho alichokuwa anakitaka atamuua mwanawe. Sasa ikafika wakati akakipata kile alichokiwekea nadhiri. Kwa hivyo akenda kuulizia swala hili, akajibiwa kwamba itabidi kama humuui tena huyu mwanao utoe fidia ya kuchinja ngamia 100 kafara.
Kafara.
Na kwa bahati mbaya alikuwa hana uwezo wa kuchinja hao ngamia 100.
Jamani.
Mwanachuoni mmoja akatoa fatwa hiyo, lakini mwanachuoni wa pili akasema vipi, huyu mwanawe huyu hamshindi mtoto wa Nabiullah Ibrahim, yani Ismail, ni bora kuliko huyu. Kwa hivyo yeye alipokuwa kumchinja mwanawe aliletewa kondoo badala ya kumchinja mwanawe. Kwa hivyo ikabidi fatwa ikatolewa kuwa achinje kondoo mmoja iwe ndio fidia yake. Sasa swala la kwanza, je, kisheria inakubalika mtu kuweka nadhiri ambayo ni ya maasi? La kwanza. Lakini pia la pili, Nabiullah Ibrahim kwani yeye aliweka nadhiri kwamba akipata mtoto atamchinja? Swala la kwanza. Na swala la pili, ulituambia kwamba akisema jambo mtu, shekhe nakusudia, amesema kuambia watu, yawezekana ni shekhe au hata kama si shekhe, lakini kawaambia jambo watu hadharani, na wewe ukaona hili jambo sio sahihi. Mathalan akasema Qur'an si maneno ya Allah, anawaambia watu, kakusanya watu tele, tena watu waliowakusanya kama mimi ambaye sijui kitu, anawaambia Qur'ani ni kiumbe, ni makhluk. Na wewe unayejua kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, si kiumbe. Sasa wewe ukasema kwamba usimwambie pale pale, umwite pembeni, umwambie ulivyosema sivyo, umwelekeze ile hali halisi. Swala linakuja hapa, je, wewe ushamwambia ile hali halisi katika kumpa hoja mpaka akaweza kukubali kwamba ulivyosema ni kweli, na watu keshawaambia, watu hawapo tena. Je, itakuwa watu sikashawapoteza ule mtu na wewe upo, utakuwa umenyamaza kimya? Na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasema, man raa minkum munkara falyughayyiru biyadihi fa in lam yastati fa bilisanihi fa in lam yastati fa biqalbihi wa dhalika adhafu min al-iman. Hii hadithi mantiki yake ni ipi? Kama swala ni
Taib, naomba nianze mwanzo na kidogo nikuulize, sababu swali lako limekuwa refu sana. Kadhia ya mwanzo uliyozungumza. Je, swala nakwenda kwenye swala nacha maelezo. Nakwenda kwenye swala moja kwa moja. Je, inafaa kuweka nadhiri kwenye maasi?
tena
Afu la pili kwa vipi?
ni la pili hapo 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 tu kwamba Nabiullahi Ibrahim alipewa amri, kwa sababu ni ndoto, ni amri kwa mitume kwamba amchinje mwanawe.
Hapo hapo katika
Sasa alipokuwa anamchinja aliletewa kondoo ikawa ndio fidia yake, lakini yeye hakuweka nadhiri, yeye kapewa amri, kaota usingizini, ndotoni. Wakati yule yeye aliweka nadhiri, nikipata jambo fulani nitamuua mwanangu. Makumchinja mtu rohoni ni kumuua.
Swala lako liko wapi hapo?
Swala liko hivi, Nabii Ibrahim yeye alipewa amri amchinje mwanawe. Sasa yeye akaletewa kondoo kuwa ni fidia yake. Huyo aliweka nadhiri ya kwamba atamuua mwanawe endapo atapata alichokitaka. Je, na yeye ana fidia yoyote ya kutoa wakati ameweka nadhiri kwa jambo la maasi?
Haya, sasa swala lako ni la kwanza. Hilo kama hilo basi ni swala la kwanza. Swala la kwanza, je, nadhiri katika maasi inafaa? Swala lako liko hapo. Kadhia hii kwa wanawachuoni wana ikhtilafu. Wako wanasema ukiweka nadhiri kwenye maasi hakuna haja ya kafara, wewe usifanye tu hilo jambo, usilitekeleze kwa sababu ni maasi, usilitekeleze. Na wengine wako tofauti kidogo katika kadhia hiyo. Kwa hiyo madhali uliweka nadhiri, kwa sababu nadhiri ni katika sehemu ya ibada, ingawa umeweka kwenye maasi, lakini nadhiri ni ibada ambayo wewe mwenyewe umejilazimishia. Kwa kuwa umejilazimishia, basi utaitoa kafara. Jambo usilifanye lile, lakini toa kafara. Kwa hiyo kuna mtazamo miwili katika kadhia hiyo. Na mimi nimekuletea ile kisa ambacho wanachuoni wamekinakili kwamba ni kadhia ambayo imejitokeza katika uhai wa Abdullah ibn Abbas. Imetokeza hivyo na yeye akaja na kauli hiyo katika kumjibu yule bwana ambaye swali lile kaliuliza, bwana wewe fanya hivi iwe ni kafara nadhiri yako. Kwa hiyo katika swala la Uislamu kuna ambao wanasema ikiwa nadhiri imefanya lakini iko kwenye maasi, basi kafara yake usifanye maasi tu basi natosha. Wengine wanasema usifanye maasi na kafara utoe kwa sababu tayari umejiwekea nadhiri na nadhiri ni ibada. Kwa hiyo kuna kauli mbili hiyo kwamba acha maasi usifanye. Mfano kuna watu wanasema bwana mimi fulani akishinda nitakwenda uchi. Sio watu wanafanya wanasema hivyo. Kwenda uchi ni makosa si makosa? Kwa hiyo wanasema wewe acha usiende uchi. Ndio hiyo. Na wengine wanasema hapana usiende uchi na kafara utoe kwa sababu umefanya kitu ambacho sicho. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa ambavyo kuna wanaosema acha maasi usifanye, maana ndio kafara yake. Na kuna wanaosema acha maasi lakini na utoe kafara. Kwa hiyo hicho kisa kipo na kimeelezwa kwa sababu kuna mtazamo hiyo, ndio maana kimeletwa pale. Lakini madhumuni makubwa yalikukuleta kuonesha kwamba kauli ya swahaba si hoja. Kwa nini? Ndio akatoa hoja hiyo kwamba swahaba mbona amepingwa na mwanafunzi ambaye ni si swahaba, lakini amekuja na hoja ambayo tofauti na shekhe wake. Masruku si swahaba, lakini amekuja na hoja ambayo imekuwa tofauti na sahaba. Sasa kama tukisema kauli ya swahaba ni hoja, hapo mbona Abdullah ibn Abbas amekubali kauli ya Masruku ambaye si swahaba, ameacha kauli yake? Kwa alileta kama si hoja. Mimi nileta ile mantiki ya kile kisa tuelewe namna na falsafa ya Uislamu na namna ambavyo yeye au wenzetu walivyoishi zamani, namna unavyoweza kustahimili. Yaani kadhi yangu ilikuwa namna unavyoweza kustahimili jambo limeletwa, wewe umeona hivi, mwenzio kaona tofauti, lakini ukastahimili kwa sababu ya maarifa ulikuwa nayo na kwa sababu unafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili usilete ile chaos na vurugu, ukastahimili ukakubali rai yule, na kwa sababu ni sahihi ukaikubali. Kwa hiyo hoja yangu ilikuwa ikiwa rai ni sahihi, hata kama alileta ni dhaifu kuliko wewe, ufanye nini? Uikubali ikiwa ni mcha Mungu, usikatae kwa sababu wewe mkubwa na una elimu kuliko yule. Yawezekana wewe una elimu kuliko yule, lakini yule akawa na hoja madhubuti kuliko wewe, na ndio nionyesha kwenye yale mazingira jana. Kwa hivyo swala la Ibrahim alayhi salam, yeye ameotesha ndoto amchinje mwanaye, lakini hakuweza kumchinja, ikaja kondoo. Ndio maana sasa ile ni fatwa iliyotolewa na Masruku, bwana lete ngamia 100, na ngamia 100 alipata wapi? Ngamia 100 alipata pale ambapo mzee Abdullah ilikuwa achinjwe kupitia babake Abdul Muttalib, lakini hakumchinja kwa sababu katika mambo yao ya kale wakifanya, bwana huyu anatakiwa achinjwe, lakini sasa ni vigumu kumchinja, tufanyaje? Pakapigwa ramli, vibao vimechezwa, mwisho wa siku ngamia moja haifai achinjwe Abdullah, ngamia wawili haifai achinjwe Abdullah, mpaka ngamia 100 walivyotimia ndivyo ikasema achinjwe ngamia 100, mzee Abdullah afanye nini? Asichinjwe. Abdullah ibn Abbas alikwenda kwenye fatwa hiyo ambayo asili yake ni ushirikina walikuwa wakifanya. Huyu akaja na fatwa ambayo asili yake ni tauhidi. Ndio maana Abdullah ibn Abbas akachukua rai ya nani? Ya yule, kuonesha kwamba nahodha mzuri haina maana kwamba hawezi kukosea. Sio, hiyo ndio ilikuwa mantiki kubwa. Ama swala lako la kwamba mtu amekuja hapa akawa anazungumza, pengine anasema Qur'ani ni makhluku, na wewe unasikia na hadithi ya Mtume Isa inasema man ra'a minkum munkaran falyughayyiru. Kwanza nataka Sheikh Suleiman na wote Waislamu tuliokuwa pamoja, hii ni kauli ya Mtume, ukiona uovu uondoshe biadi, kwa nguvu, kwa maana kama una uwezo utoshe, na huwezi sema na huwezi nyamaza, na huo ni udhaifu wa imani. Swala hivyo, kila uovu ambao Mtume alikuwa mbele yake aliweza kurusha pale pale kwa nguvu yake. Chukulia mfano, kaja mtu kakojoa msikitini Mtume salama anaona si na mamlaka, ilikuwa afanye nini? Pale pale asikojoe amtie adabu, lakini alimwachia akaendelea kufanya nini? Kukojoa mpaka akafanya nini? Mpaka akamaliza ule mkojo wake. Kuondosha iko pale pale, lakini namna ya kuondosha, kaida ya sunna jamaa, ikiwa kuondosha muda ule kuna madhara makubwa kuliko kubakisha, basi bora bakisha madhara kidogo kuliko kuondosha madhara kawa makubwa zaidi. Kwa maana hiyo inawezekana jambo una nguvu, lakini ikiamua maamuzi ya kuondosha madhara yake yatakuwa ni makubwa zaidi, basi unabidi uliache kupunguza ile madhara ambayo ni makubwa zaidi. Nabii Harun aliachiwa na Nabii Musa alayhi watu wake akae nao, wale watu wakaanza kuabudia mndama. Nabii Haruna na mamlaka akaachiwa na Nabii Musa. Kwa hiyo je, Haruna alipotaka kuwazuia akaona sasa tayari Samiri ameshaingiza yake, hawa watu mimi nitawagawa. Nabii Musa akija akakuta mimi nimeshawagawa hawa watu, itakuwa mtihani. Nabii Harun, Qur'an imenukuu, ameacha watu waendelee kufanya shiriki mpaka arudi nani? Mpaka akarudi Musa alayhi salam. Ndio alipokuja pale Musa ndio akasimamia. Na Musa alipokuja sasa pakazuka gomvi, kwa sababu Musa muono wake sivyo alivyoona Harun. Lakini Harun alivyomjibu, yabna umma inni khashitu an taqula farraqta baina bani Israil walam tarqubu qawli, hofu yangu mimi hiyo kwamba ungekuja ukasema nimewatenganisha hawa, kulinda umoja mimi nimewaachia kama walivyo, kwa hiyo uje wewe. Musa akatulia hapo. Uovu si uovu ule, Mtume Mungu kawacha, kaacha uendelee. Kwa sababu gani? Madhara yake ni makubwa kuondosha kuliko faida. Kwa hiyo akaona bora aachie, kwa sababu Musa anakuja, atakuja kuzungumza. Kadhalika na sisi, unapoona tatizo lipime katika engo mbili, kuliingia na kulifanyia kazi, faida na hasara. Je, hasara yake itakuwa ni kubwa au faida itakuwa ni kubwa kuliko hasara? Ukiona faida kubwa kuliko hasara, lizungumze, liondoshe kwa muda ule. Ukiona hata hasara ni kubwa kuliko faida, listahimili, tafuta muda muafaka, utalizungumza. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Mungu. Ukienda, nilifanya haya kwa sababu hili, utakuwa huna udhuru tena. Sio tu kila jambo ulifanye pale pale, haiwezekani. Kama mtume haya angefanya hayo, lakini mtume hakufanya mengi, amenyamazia kwa muda mwafaka mpaka akatafutia muda mwafaka akaweza kuyasolve. Kwa hiyo ndio mantiki yake Sheikh Suleiman.
Wasiwasi wangu kidogo ni vipi? Yote aliyosema ni maneno sahihi, kwa sababu ni aya tukufu za Qur'an. Huyu kishawaambia watu maneno haya si maneno ya Allah, na wewe unasikia ukawasikiliza watu wanawasokota sokota, halafu ukaondoka ukamtafuta huko pembeni ukamweleza, halafu akakubali. Wale watu hawapo tena, wao wakati mwafaka wa kuja kuwaeleza wale kwamba maneno haya ni ya Allah, ni maneno yake, kwa watapatikana wapi? Sasa hapa ni kuwa faida ni kubwa zaidi kueleza pale pale, au ni hasara zaidi?
Sheikh Suleiman, unajua hujanifahamu, sio hujanifahamu, una utashi tu. Nimekwambia angalia faida na hasara. Kwa hiyo kama hapo faida kueleza pale, basi kwa lugha nyepesi tu, sikasema ule pale, si kuna muda maswala, watu wako bado wapo, inua mkono kwa lugha nzuri nyepesi tu, kwa ikhlas. Usiseme kwamba unataka kumuonyesha wewe hujui, mimi najua, au wewe itikadi yako mbovu. Nenda kwa lugha sahihi ya busara, ukijua kwamba yule ana nia nzuri lakini kafanya nini? Kakosea. Kwa hiyo wewe nenda kwa lugha hiyo, inua mkono, mueleze bwana, mbona mimi nahisi kwamba hivyo sivyo, kwa sababu kuna moja mbili tatu, kuna kauli au hii sivyo. Yani ukisema hivyo na wale watu watatanabai, ala, kumbe kuna kauli nyingine, umewapa nguvu ya kwenda kutafakari. Sio kwamba kila jambo ukae pembeni uzungumze, pale pale unaangalia kuna wajibu, basi tafuta lugha ilikuwa sahihi na nzuri kwa ikhlas, jambo litengeneze, kwa sababu mifano iko mingi ambayo watu wamefanya. Kuna wakati inabidi pale pale, lakini tafuta lugha tu ya kuzungumza ili ujumbe fanye nini, ufike watu wengine. Kwa hiyo halina tatizo, utaangalia tu mazingira, si lazima ukae pembeni hata pale pale, lakini inategemea tunakosa nini, jambo hili liko vipi. Shekhe, na
Swala langu mie, yule mtu alimuuzia mtu polo la nguo akamwambia zimo 150, kwenda kuhesabu ziko 170, au akakuta pesa ndani yake, dola hizo zirejeshwe au ni zake?
kwanza tuje kwenye nguo 150 akakuta chini yake, au sio? Zimezidi. Kasema nimekuzia nguo kwa zimezidi, na akakuta dola. Sasa sio umekubaliana? Sio umekubaliana?
Sio arejeshe. Akamwambia bwana, nguo ulizoniuzia kuna nguo 150 sio 100. Kwa hiyo ana hiari, basi niongezee chochote, atamuongezea. Ama zile dola tena atamwambia una dola kadhaa ambazo hajamuuzia, dola hajamuuzia bwana. Dola uende umrejeshee, kama akugea sawa, kwa msamaria mwema kwamba umekuwa na ungwana sawa, lakini kwa nguo ima kuongezee bei tena au basi ndio faida yako. Hamna tatizo. Muhimu ni makubaliano maana.
Lakini mwalimu hakuzeeka yeye. Nikiwa huko kwa kununua hakuzeeka yeye toroka.
Hakuziweka nani?
Hakuzeeka yule kanuzia hapa. Unajua kwa pengine watoto wako nguo.
Umeweka wenyewe kwa sio?
Watoto zilipotoka.
Masha Swala muhimu hilo mwalimu, tusali inshallah.
Kwanza mbali huko. Hizo pesa zimewekwa mbali.
Tumalizie mwalimu.
Anasema kwamba wakati mwingine hii biashara yule aliyekukuzia yeye mwenyewe kanunua mzigo, kakuletea wewe, na wewe umenunua unaenda kuuza. Kwa hiyo maana zile pesa hakuweka yeye, na maana kama kurejesha na mwenyewe arejeshe kwa nani? Kwa wahusika huko, na kama haiwezekani maana yake na yeye achukue, au sio? Swala lako naliacha uporo mwalimu. Sawa eh? Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin